Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema, Mfalme mwema, Baba, mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Bwana sifa. Oh, Mfalme mwema, Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Haleluya, haleluya Bwana.
Hakika, hakika Bwana, haleluya, haleluya. Baba Mungu mwenye enzi yote, mtawala wa dunia na ulimwengu na vyote vijazavyo, wewe ndiye mkuu wa kazi ulizoziratibisha katika anga la uweza wako. Wewe ni mtakatifu unayezungukwa na majeshi ya malaika, maserafi na makerubi na viumbe hai vyote vinakucha wewe na kukulisifu jina lako. Wewe ni Mungu mkuu sana uliyetamalaki juu ya anga la kazi ya uweza wako. Enzi yako, mamlaka yako haina mwisho na wala haipingwi na yoyote. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uliyeko utakaye kuweko milele yote. Wewe ambaye umejaza utukufu wako katika ulimwengu na dunia yote, na viumbe hai vinapata kuishi kwa ajili yako, maana kwa ajili ya utukufu wako uliviumba. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa, sisi waja wako, watoto wako, kwa kila lugha na kila kabila, ili tuje tukusifu, maana unaketi katikati ya sifa. Tuje tukutukuze, kwa sababu wewe ni mtukufu, tena wewe ni mwema na mwaminifu, mwingi wa fadhili na rehema, mwingi wa huruma na mpole wa huruma. Umeweza kutusamehe uovu na makosa tuliyoyatenda, lakini ukatuosha na kututakasa kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ukasema imekwisha. Na leo Bwana ukaseme nasi kupitia Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu, amen. Msalimie jirani yako, mwambie hi. Bwana, msalimie jirani yako basi, acha wivu. Kama amependeza mwambie umependeza. Mwambie Yesu anakupenda, tena unafanana na Yesu, tena wewe ni mtoto wake. Mwambie umependeza, mwambie hi. Mwah. Haleluya. Wengine toka wamezaliwa hawajawahi kukumbatiwa wala kupigwa busu. Ukija kanisani unapigwa kisi. Anasema salimiane kwa busu takatifu, si ni kweli? Hilo ndio busu takatifu. Mwah. Mungu awabariki sana. Wangapi wana amani? Yesu anasema amani yangu nawapa, si kama ulimwengu utoavyo. Basi uwe na amani ya Kristo ndani yako. Hata kama una matatizo, yaache hayo matatizo huko nyumbani, na ukirudi usiyakute. Usifanyeje? Uanze upya. Unajua mimi huwa nafurahi sana kwa Yesu kutupa maisha.
Siku moja mtu mmoja wa serikali aliniambia, nakushukuru sana, umempa mtoto wako maisha. Nataka na wewe nikupe maisha. Unajua mzazi akikulea vizuri ukafanikiwa, maana yake amekupa nini? Amekupa nini? Na ukiona mzazi anakubariki, maana yake anataka akupe maisha. Kwa hivyo Yesu ametupa maisha. Ndio maana mimi nafurahia sana kuitwa mtu wa Mungu kwa sababu amenipa maisha. Ningekuwa enzi zangu, siku moja nilienda kijijini nikakutana na jamaa mmoja tulisoma naye primary. Na nilikuwa na mke wangu, tulikuwa tumeenda hoteli kunywa supu pale. Sasa tunatoka tunakutana naye amejaa mvi, kachoka, na alikuwa mfanyakazi wa serikali ameshastaafu. Anaanza kutusimulia alivyostaafu na nini, kuisha habari yake. Haleluya. Lakini mimi nashukuru Mungu, Mungu amenipa maisha. Na wewe Mungu akupe maisha. Akupe maisha. Sema Mungu anipe maisha. Mungu akikupa maisha utafurahia wingi wa siku zako unazoishi na utaacha jina lako hapa likiendelea kusema. Mungu akubariki sana. Na nimependa nianze hivyo kabla ya ujumbe wangu ili ujue kwamba kwa neno lake tunaishi. Sema kwa neno lake tunaishi. Kwa neno lake tunaishi. Mwambie jirani yako, kwa neno lake tunaishi. Asipokusikia wewe mtikise tu, hata kama akikataa mtikise, mwambie kwa neno lake tunaishi. Mwambie tena. Mwambie tena. Ni kweli sio kweli? Kwa neno lake tunaishi. Na leo utaishi kwa sababu ya neno lake. Ni kweli sio kweli? Tunataka tuzione nguvu za Mungu na uweza wake kwa neno lake. Nilikuwa nasoma habari za Petro, walivua samaki wakakosa usiku kucha. Sitaki twende huko. Injili ya Yohana ukisoma pale 21 na nini, Yohana 21. Anasema hivi, usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha zile nyavu. Alipozishusha, kwa sababu aliyesema ni neno ambalo neno hilo linasikiwa na samaki, samaki wote wakajaa kwenye mitego. Nataka na wewe usikie neno, nyavu zako zijae kwenye mitego. Haleluya. Mambo yako yajae kwenye mikono yako. Mambo yako yajae kwenye mikono. Kwa nini ninasema kwa neno lake utaishi? Nilikuwa nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uweza, tena lina ukali kuliko upanga ukatao wowote. Unaweza kugawanya nafsi na roho, nyama na mafuta na mifupa. Unatambua, neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo. Neno la Mungu linajua kwamba unaumwa. Sema neno la Mungu linajua matatizo yangu. Linajua kwamba umelala njaa. Linajua kwamba unadaiwa kodi. Linajua kwamba una madeni. Linajua. Sema neno la Mungu li hai. Mwambie jirani yako neno la Mungu li hai. Kwa nini neno la Mungu liko hai? Nilikuwa najifunza maana ya uhai. Kisayansi wamejaribu kutafiti uhai maana yake nini. Wakasema kuna kitu kinaitwa mata sijui nini, kuna metabolic sijui nini, vile vitu vinavyounganika kuishi, vinaishi, vinazaliana. Lakini hawajagundua uhai ni nini. Biblia inasema neno la Mungu li hai. Uhai ulioko katika neno la Mungu ndio unafanya vile vinavyoonekana na visivyoonekana vinavyoishi viweze kuishi, kwa sababu vyenyewe neno lenyewe ndio uhai. Sema neno la Mungu ndio uhai. Unaweza ukawa una matatizo, Kwenye sehemu zako za mwili, viungo vyako vina kasoro, lakini neno la Mungu likienda likagonga pale ambapo pana udhaifu, tayari uhai unatembea. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye jana, mimi nilikuwa sijui kwa nini alikujaga kanisani. Akaniambia hivi, unavyoniona hapa, mimi nilikuja nina mang'ondi ambaye hayatibiki. Nikamwangalia akasema, yaani mimi nilikujaga na mang'ondi tu ndio yalinileta hapa. Sasa kama nimepona, alafu mtu mwingine aje amseme vibaya huyu Yesu aliyeniponya mang'ondi bila kunywa dawa, sikufanyia operation, basi huyu Yesu. Haya ya. Neno linaweza kutambua makusudi ya moyo, neno linaweza likatambua udhaifu ulio nao, udhaifu ulioko katika viungo vyako. Neno la Mungu linaponya, wapendwa. Nataka nikufundishe neno. Huyu Yesu ni neno la Mungu lililotumwa kuja duniani, likaja likavaa mwili likakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Ukiliamini hili neno lililo hai litakutengenezea maisha. Mwambie jirani yako, ukiliamini hili neno la Mungu lililo hai litakutengeneza. Uko tayari kutengenezewa maisha? Kuna watu hapo watatengenezewa maisha. Kuna watu wengine watapewa maisha mapya. Kuna wengine watapewa mwelekeo na mtazamo mpya. Kuna wengine wataanza upya mahali ambako wamestaki. Utaanza upya, maana neno la Mungu linasema litakutengenezea maisha. Kuna watu hapo watatengenezewa maisha. Walikuwa wamechoka, wamekata tamaa, hawaonekani wala hawajulikani waliko, wanafanya nini na hawana chochote walichonacho. Lakini neno la Mungu litasababisha uanze upya, maana neno la Mungu lina utaalamu wa mwanzo mpya na ubingwa wa mambo mapya. Kwa hivyo leo neno la Mungu likuzae upya na lizae vitu vyako upya, likuzalie maisha mapya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana ya upya ni uzima ulioko ndani yako ulioingia kusababisha uhai, ili uendelee kuwa na existence, kuishi. Mungu wetu ni Mungu wa milele anayeishi katika umilele na akazaa wana wanaofanana na yeye ili waishi katika umilele, kwa sababu wanaishi kwa sababu ya neno lake. Haleluya! Leo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu watapona hapa, kuna watu watapona hapa. Ninaona kabisa nguvu za Mungu. Tuliomba mkono wa Mungu utuguse, wale wanaohudhuria kwenye maombi ya kila Alhamisi na Ijumaa. Wangapi walikuwepo? Mkono wa Mungu sio huu. Mkono wa Mungu sio huu, hauonekani. Ni neno la Mungu ambao ni mkono wa Mungu uliokuja duniani. Uliokuja wapi? Unagusa kila mtu hapa, kila mtu anasikia habari ya neno, si ni kweli? Ninaposema neno, si linagusa? Si ndio mkono wa Mungu wenyewe? Sasa unazungumzia juu ya mahitaji yako, unazungumzia juu ya tatizo ulionalo. Amen. Hata kama una kansa utapona. Utafanyaje? Sisi hatuko tayari kumdanganya mtu kwamba nunua hii ili iponye matatizo yako. Hapana, sisi tunakutamkia neno, kwa neno lako unaishi, kwa neno lake unaishi. Sema, kwa neno lake nitaishi. Nilipokuwa na tafakari habari za neno li hai, hebu tukalisome hilo neno lililo hai. Waebrania sura ya 4. Tasoma. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Upanga mkali ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, Tena li jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Angalia hayo maneno, aliye na mambo yetu. Yaani neno ndiye amebeba mambo ye. Kila mmoja hapa ana jambo lake, lakini neno linajua mambo yako. Neno linajua kwamba huna kitu hapo ulipo. Hata sadaka huna, kodi ya nyumba huna, watoto wamefunga, wanakaribia kurudi shule, unaanza kufikiria hata namna ya kupata viatu. Unasema ataenda hivyo hivyo na yebo yebo. Akienda kule shule wanamchapa walimu, utafikiri wao ndio wananunuaga viatu. Nyie walimu acha kupiga watoto wetu kwa sababu wana viatu. Haleluya. Lakini neno la Mungu linajua mtoto atavaa viatu leo, mtoto atapata uniformu, mtoto atapata chakula, mtoto atafaulu masomo. Tulikuwa tunaombea watoto hapa jana, wakati niliposimama nika Danieli, kusoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 5 na kuendelea hapo, anasema mfalme aliazimia kuweka maliwali 120 katika utawala wake. Hawa maliwali 120 miongoni mwao aliwekwa Daniel. Huyu Daniel hakuwa ni mtu wa Mkaldayo, mtu wa Babeli, alikuwa ni mgeni kutoka Israeli au Yuda. Hao walichukuliwa kwa sababu Mungu aliamua watolewe ili wapelekwe kwenye nchi ya ugeni. Mungu awainulie huko kwenye nchi ya ugeni, na Mungu atukuzwe kwenye hiyo nchi ya ugeni, na Mungu aonekane ndani ya mioyo yao hao wageni, aliye tofauti na miungu ya Wakaldayo. Kwa sababu neno la Mungu lilitamkwa kwamba watapelekwa utumwani, na wakapelekwa hivyo hivyo kwa neno la Mungu, wakaenda utumwani, wakatumika chini ya wafalme waliokuwa wanaabudu miungu na mizimu yao, ili Mungu aonekane. Akapeleka watu walio na roho ya Mungu iliyo bora ndani yao. Nikawa nawaombea watoto, nikasema ninawaombea watoto wangu, Mungu awape roho bora kama ya Danieli, ili muweze kuwemo miongoni mwa wale 120. Wale 120 ninyi mje muwe viongozi wale 120, kwa sababu neno la Mungu liliwapeleka Babeli. Ayayayaya. Neno la Mungu liliwapeleka wapi? Babeli, mtwaliwe kama mateka, muishi kwenye nchi ya ugeni, wanaoabudu miungu na mizimu yao, lakini Mungu aonekane, achomoke, nyota yao ichomoke. Wakati wamechaguliwa, Danieli akaonekana kati ya watu 120 ili awe kiongozi wao. Yesu anawaambia Wayahudi, anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Ukisikia neno lake maana yake ni roho tena ni nini? Ndio maana anamwambia yule mfalme, anamwambia Danieli, uwe mkuu juu ya watu hawa, kwa sababu ndani yako kuna roho bora ya Mungu. Nataka aonekane Mungu kwenye maisha yako, yasionekane matatizo kwenye maisha yako, yasionekane matatizo kwenye maisha yako, zisionekane fujo, makelele, magonjwa. Ionekane roho bora, uinuliwe juu ya watu wengine. Ukisimama au ukipita mahali popote, wanajua kabisa huyu ana roho bora ndani yake. Sio natembea watu wanakulaani, wanakuita mwizi, kibaka. Hiyo ni roho bora? Ni roho bora hiyo? Kahaba ni roho bora? Mwizi, mlevi, roho bora? Roho bora ni neno la Mungu lililohifadhiwa ndani yake, tena ni uzima ndani yako. Haleluya! Kwa hivyo tunaona mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anasema Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Laweza kugawanya nafsi na roho, viungo na mafuta. Tena laweza kutambua makusudi yaliyomo ndani ya moyo wa mtu. Sema neno la Mungu linaweza kubadilisha maisha yangu. Maana neno la Mungu ndio linalosababisha uzaliwe imani. Izaliwe imani ya kuamini hilo neno kwamba linaweza kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Kama mimi nimebadilishwa maisha, niliyekuwa nimezeeka miaka 32 nilikuwa nimezeeka. Si kwamba sikuwa na pesa, nilikuwa na pesa, lakini nilikuwa sina akili. Nilikuwa sina nini? Sina akili, kwa sababu sikujua kwamba ndani ya neno ndio kuna kila kitu, ndio kuna ufunguo wa mambo yote. Yesu anamwambia Petro, nitakupa ufunguo wa kufungua chochote unachokitaka duniani. Petro alidhani atapewa ufunguo kama wenzetu kule wanasema ufunguo uko sijui Roma. Ufunguo sio chuma. Ufunguo sio password. Ni neno alilomwambia nitakupa mamlaka. Mamlaka ni neno linaloweza kutiisha kila kitu unachokitaka. Chochote unachokitaka. Juzi niliwafundisha nikasema, tulikuwa tuna kwenye maombi hapa, nikasema kama unahitaji chochote, chochote. Wenzetu wana kanuni ya kufunga na kuomba siku 40, wanatafuta chochote. Mwana wa Mungu ambaye ana connection na Mungu haendi siku 40 kutafuta chochote. Ukisoma kitabu cha Zaburi anasema mwenye haki hahitaji chochote kilicho chema, kwa sababu ni cha kwake, kwa sababu yuko connected na ule ufalme unaompa chochote. Ayayayaya. Mimi nikihitaji chochote napata chochote, wala sisemi, ila nitanyamaza ndani yangu kuliko na neno litaumba hicho chochote ninachokitaka. Nitakisemea hicho ninachokitaka kitakuja. Sihitaji kupiga bla bla au kuanza kutapeli mtu. Nataka nikae kimya mbele za Mungu huyu ambaye ameniweka hapa na anajua ninahitaji hicho, lazima kitakuja, na nikiwaza na kufikiri na baadaye moyoni kukasema juu ya kile ninachotaka. Neno likitoka linaendea mahali ambako pesa ilipo. Peleka hapo, itakuja. Watu wengi tumeingia kwenye matatizo kwa sababu hatuna neno ndani yetu, na ndio maana tuko tayari kununua chochote ili kitusaidie tupate pesa, tupate miujiza, tupate uponyaji. Kumbe neno liko ndani yako. Mungu anasema tena neno la Mungu li karibu ya vinywa vyenu, liko karibu ya ulimi wenu. Anasema neno la Mungu liko wapi? Karibu. Sema neno la Mungu liko karibu. Hilo neno la Mungu ndilo litakupa chakula. Hilo neno la Mungu ndilo litakuponya na matatizo ulionayo. Sio serikalini huko utakako kwenda, polisi wapi, mahakamani. Mahakamani hakuna haki. Haiko. Haki iko kwa nani? Wewe tamka neno. Ulitamkia tatizo lako kutoka moyoni huko, tena bila kusema. Unaongea moyoni. Nahitaji pesa. Nahitaji na mahitaji. 1, 2, 3. Unakaa kimya. Unavuta, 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 linakuja. Haleluya, utasikia. Kuna kitu kinaitwa meditation. Kutafakari neno la Mungu. Ukisoma Zaburi anasema nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Na neno lako nimelitafakari usiku na mchana. Unajua ukitafakari neno la Mungu linavuta vitu unavyovihitaji kokote kule vilipo. Mtu yeyote unayemtaka atakuja, yeyote unayemtaka. Chochote unachotaka kitakuja kwa wakati wake. Haleluya. Jifunze kutulia mbele za Bwana kwa sababu ya neno lako ulioliweka. Ulisemee neno lililoko ndani yako likusaidie wakati wa mahitaji yako ulionayo. Neno la Mungu ndio linaweza kuvuta vitu, linaweza kuvuta watu unaowataka.
Na tunapoomba tunaomba kwa neno. Neno linawaleta walio mbali, neno linawaleta waliotukimbia, neno linaleta pesa zilizotukataa, neno linatengeneza kazi unayoitafuta. Usitafute kazi, mtafute neno. Huyu neno ataleta kazi, huyu neno ataleta mke mwema, huyu neno ataleta chakula. Unasema mimi nakudanganya? Wewe ishi kama mimi ninavyoishi. Ishi kama, usiwe na haraka ya kutafuta chochote. We uwe na haraka ya kulitafuta neno. Jaza ndani yako, ulisemee hilo neno lililoko ndani juu ya hitaji lako. Haleluya. Anasema tena lina ukali. Ukali maana yake nini? Wakati wa vita litakupigania. Unasema linatokaje humu ndani ya moyo, alafu linaanza kwenda kupigana na maadui zako. Ukiwa na vita na mtu, adui yake yoyote, adui yako yoyote. Hamjaelewa bado. Sikiliza, ukiwa na vita na mtu usiconfront, yani usiende kupambana naye wala kujibizana. Wewe kaa kimya, tafuta mahali pa ukimya, tulia, mvute yule mtu ambaye ni adui yako, mwambie nakupiga kwa jina la Yesu. Tokea ndani tayari anapigwa, unashangaa tayari umeisha, vita imeisha. Vita haipiganwi na mikono, vita inapiganwa kwa neno. Vita inapiganwa kwa nini? Watu wananunua bunduki. Leo nilikuwa naangalia kwenye mtandao asubuhi tu, sijui nini kimetokea hapa. Mkulima tajiri wa tumbaku Uloa, tajiri, alafu ni mwenyekiti wa nini, kajipiga risasi, ana kituo cha mafuta, ana lodge na hela anazo. Sasa nikaa najiuliza, kulikoni mtu ana pesa za namna hii kaenda kununua bunduki, ikatokea utosini. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la shetani libarikiwe. Hana neno. Mtu asiyekuwa na neno atanunua bunduki, na hiyo bunduki ndio itageuka kuwa msiba wake. Kama una neno utanunua mikuki na mapanga ya kujilinda. Kama una neno utajipendekeza kwa viongozi ili wakutetee. Utakuwa na marafiki mapolisi wakulinde, lakini utalindwa na neno la Mungu, ndio inaitwa nguvu ya Mungu. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Kinachotulinda hakionekani. Niwaambie hivi, toka lini nyie, toka mmekuwepo hapa, mlishawahi kuona polisi wamekuja kutulinda hapa kwenye ibada? Hata mikesha yetu tunafanyaga, mlishawahi kuona polisi wanakuja kutulinda? Makanisa mengine si wanalindwaga? Sasa si watulinde kwa nini watulinde? Si tuna Mungu? Si ni kweli si tuna Mungu? Ni lazima umpime Mungu uliye naye wakati unapokutana na majaribu au matatizo. Ni lazima asimame upande wako kwa sababu wewe ni wa kwake. Hutahitaji mikuki. Nilikuwa nasoma hapa, anasema Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Samueli 17. Ukisoma pale Daudi anamwambia yule Mfilisti aliyekuja na mikuki na mabamba ya mashaba ya nini na manini, akasema Mungu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga, kwa neno lake na kupiga kwa jina la Bwana wa majeshi, pua, kwisha. Na sisi wana wa Mungu tukiwa na imani hiyo, hatutaenda polisi, hatutaenda wapi, hatutatafuta mambo yetu, wala hatutahangaika. Vitu vitakuja, vita itaisha. Mimi mwenzenu hapa, mimi nimekutana na vita, nyie mnajua vita nyie. Vita niliyokutana nayo kama hapa. Kama mimi ningekuwa ni mtu wa kukimbilia polisi, polisi wangekuwa wameshanichoka. Wangenichoka, wasema huyu mzee naye katuchosha. Kila siku dogo, Mimi natuliaga. Nenda redioni pale, pako wazi, hakuna mlinzi pale, hakuna mtu wa kuingia hapo. Hayupo. Nasema hivi, hata wasikie waende, kama wataiona hiyo redio, kama wataiona. Nasemaga waende tu. Hata ukidhamiria kufanya chochote huwezi.
Huwezi. Kwa sababu gani? Pale linatangazwa neno, na lile neno linaokoa watu. Mungu hawezi kuacha watu wote hao wanaosikiliza neno wanapona, wanaokoka, asiweke majeshi yake wa kulinda pale. Neno anasema ni kama upanga mkali kuliko upanga ukatao kuwili. Wangapi wameona ile michezo ya mapanga yale? Wale wa China wanacheza nayo, wa China na wa Japani. Si mnayajua yale majambio wanacheza nayo? Sasa anasema neno lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili wao wote. Kwa hiyo mtu yeyote akikuinukia ana mapanga yake shasha. Hayo mapanga yatamkata mwenyewe kabla hajakufikia wewe. Ndio maana ya upanga ukatao kuwili ulio na makali kuliko upanga ukatao kuwili. Vita yoyote ikiinuka, wewe tarajia ushindi tu. Aya. Vita yoyote ikiinuka, wewe tarajia ushindi tu. Maana tunalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni neno lake. Ulituma, soma Isaya 55 mstari wa 10. Ulituma neno likatimiza kusudi. Utasoma mwenyewe kuanzia mstari wa 8 kwenda mpaka mwisho. Uone jinsi Mungu alivyosema. Mungu anavyosema maana yake ametamka neno juu ya hitaji lako, juu ya wabaya wako, juu ya adui zako, juu ya vita vyako, juu ya matatizo yako, juu ya magonjwa yako. Leo analituma neno usione nguvu zake. Huyu Mungu tuliye naye ndio maana haonekani kwa macho. Yeye ni neno, amekaa katika uweza wake, kwenye utukufu wake, anatuma neno linapitia kwa mtumishi wake, analitamka juu ya watu wake, wanapokea uzima. Sio kuuzauza maji na chumvi hata kama watakasirika. Sio kuwatapeli watu na maji na madongo. Huo ni ujambazi. Unapoteza watu, unawapotezea pesa, unawaibia, unawadanganya, wanakuwa maskini. Tumia neno lisaidie watu kuwaponya na kuwatoa kwenye ujinga wao. Mimi nimeshtakiwa mpaka Dar es Salaam nimeshtakiwa. Lakini Mungu anasema tunayaweza yote katika yeye. Watashindana lakini wewe unafikiri ni neno hilo. Watashindana lakini hawatafanyaje? Na yeyote yule aliyempa sapoti yeyote kunishtaki mimi, ama zake ama zake, tutatuma neno litawaondoa kwenye nafasi yao, na kesi imeisha. Na kesi imefanyaje? Na barua imetumwa, kesi imefanyaje? Tumia neno la Mungu kukupigania. Tumia neno la Mungu kukutetea. Tumia neno la Mungu kutenda haki. Tumewekwa kama wakili wa siri za Mungu kuwasaidia watu wanaoonewa. Na neno la Mungu tukilihubiri litawasaidia watu wanaoonewa. Huwezi kuonewa kama unajua neno la Mungu. Nenda chukua chumba chako. Biblia inasema nenda kwenye sehemu ya siri, chumba chako cha siri, umwambie Mungu juu ya hitaji lako, na yeye atakujaza juu ya kile unachohitaji. Aonaye sirini anajua mambo ya sirini. Anajua maadui waliojipanga kwa ajili yako au kinyume chako. Unaenda chumbani kwako, usipige panda wala usitangaze kwamba leo tutakuwa na maombi ya mfungo. Kaa kimya. Chukua blanketi, jifunike huko huko, ugulia juu ya wagonjwa wabaya wako, juu ya maadui zako, juu ya wale wanaokupinga, juu ya wale wanaotaka kukudhulumu, juu ya wale wanaotaka kukuua, juu ya wale wanaotaka kukutesa, juu ya wale wanaokusema vibaya. Ukifunua blanketi, vita imeisha. Vita imefanyaje? Maombi sio kupiga kelele. Maombi ni jinsi ambavyo unakaa kimya kwa utulivu na kungojea katika patakatifu pake. Aketie mahali pake pasiri Atakuwa chini ya uvuli wa mbawa zake, atakaa salama. Usalama ni pale ambapo unakaa chini ya uvuli wa mbawa za Bwana ili akutetee, akupiganie ukiwa umejificha. Unajificha chini ya mwamba, maana yake ni neno la Mungu ambalo ni kweli, ambalo linasababisha ujue ukweli wako na ujue haki zako. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli, kuwekwa huru kweli kweli sio kutayarikia maisha. Mimi hapa siwazi nitakula nini, siwazi pesa, hata kama ninadaiwa milioni 500, siwazi. Siwazi kwamba wewe hutakuja kanisani, siwazi. Siwazi kwamba wewe hutakula wala una matatizo mengi, siwazi. Siwazi kwamba unaumwa wewe, lakini Mungu atalituma neno lake litakuponya na kukutoa kwenye maangamizo yako. Soma Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake nalo huwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo vita yoyote itakapokuinukia, maangamizo yoyote yatakapokuinukia, yeye atalituma neno likutoe kwenye maangamizo yako. Ukiwa na kesi usihangaike kuhonga, usitoe rushwa. Usitoe rushwa. Ganga mara hivyo hivyo. Wakikwambia vipi vipi, unaambia subiri. Unaenda chumbani kwako, chukua blanketi, jifunike, mwambie Bwana kuna watu wanataka rushwa ili wamalize kesi. Siwezi kununua haki yangu, mimi niko tayari Bwana unitetee. Unachukua Zaburi 35 nasema teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Biashara imeisha. Unashangaa wanasema ile nani imefutwa. Haleluya. Nataka nikufundishe ujue namna ya kutumia neno, sio maji, sio mafuta, sio udongo, sio takataka, sio mifagio, wala sio vitambaa, wala sio keki. Neno. Neno. Mimi neno limenisaidia. Ninaposimama hapa na kuhakikishia kwamba neno linaweza likakutoa pale ulipo. Neno linaweza likakuinua kutoka mavumbini ukapandishwa juu. Neno linaweza likakutoa kwenye jaa ukapandishwa juu, cheo chako kikapanda, jina lako likajulikana, Mungu akakutukuza juu ya nchi kwa sababu ya hilo neno. Watu watakutafuta. Wenye shida wanajua ndani ya mtu huyu kuna kitu, watafata hicho kitu ulicho nacho, na hicho kitu ulicho nacho ni neno la Mungu, wala sio pesa ulizonazo. Wenye pesa wangapi mbona hawafuatwi? Unaweza ukaenda kwa matajiri hapa Kahama, wamejenga manyumba yao hapo Nyasubi, wana mageti na walinzi na mbwa, unaweza ukasubutu. Lakini kwa Mungu ni bure, free of charge. Wewe unakuja hapo unalialia hapo, unaenda nyumbani unalialia, unashangaa Mungu amekuponya. Watu wanatendewa miujiza aisee. Haleluya. Nataka leo neno likutendee muujiza kwenye maisha yako. Neno lijue tatizo lako ulionalo leo, likusaidie. Sio kuhangaika kwa watu, unajidhalilisha. Oh, niombee baba. Unakaa unajidhalilisha dhalilisha tu. Unasema na shida zako. Ndio maana mimi huwa sipendi mtu anifuate fuate. Ambia nenda kanisani. Maana akifika pale ataanza, unajua mume wa kwanza aliniacha, oh sijui ya nini mimi nataka kuyajua?